EL-AMUDY TV, mwongozo wa dini.
Ramadhani ni ngumu, na hii Ramadhani ina neema nyingi sana. Hakuna Ramadhani ina neema kama hii. Kwa sababu ya nini Waislamu? Tuangalie kwanza, tumeanza na jua kali. Hakuna Ramadhani iliyoanza na jua kali katika umri wangu. Najua ikifika mwezi 19, 20 katika mwezi wa Shabani kwanza kinakuja kimvua kusafisha mwezi. Jamani, wazee walionizidi umri, kweli uongo? Wazee mlionizidi umri, kweli uongo? Ramadhani inakuja kwanza na maji. Maji ni uhai, au sio jamani Waislamu? Wazee mupo mupo? Wazee mmelala jamani, mupo mupo wazee? Kweli uongo wazee? Neema kwanza, Mungu analeta maji. Uhai wa mwanadamu ni maji. Inaanza mwezi 19 hadi 30 Shaabani. Wazee wenye falsafa wanakuambia Mungu anasafisha mawingu ili tuone mwezi vizuri, si macho yetu ya kizee, ili tuone ile sumu ile kurati wafu, tuone kwa kufunga na tuone kwa kufungua. Safari hii Waislamu tuliona mvua? Nauliza, tuliona mvua? Kwa nini hatukuiona mvua? Kwa sababu maasi yamezidi. Tumezidi sana kumcheza Mwenyezi Mungu shere. Tumezidi sana kumfanya Mwenyezi Mungu ni mtu wa kutaniwa taniwa. Kwa sababu yote sisi da tunayajua na tunaweza kuyawacha. Kwa nini hatuyawachi? Ndio maana tumeanza na jua kali. Sasa hivi unakuta Waislamu mwezi huu, fanya sensa uliofunga nao mwaka jana na mwaka juzi, wengine wengi hawajafunga. Fanya sensa, kana rafiki yako piga na story kwanza asubuhi, nasikia mshikaji, bwana kidogo naenda nyumbani. Alafu kama unaweza piga chabu ya uwisi uwisi, utamkuta mshia anagonga. Mimi kutana na watu wengine shekhe wanagonga wala siamini. Mwezi mtukufu huu. Bali nauliza tu, da fulani mwaka huu hakufunga. Jibu nimekutana na watu wengine wanasema shehe wa live mwaka huu Ramadhani. Jana kuna watu wengine walifika saa 6 walitaka kufungulia. Jana ulionaje jua Waislamu? Semeni haki lillah, tunasemaje? Jua si mchezo. Mimi jana nilivaa hii kofia Waislamu, niliitia maji. Naenda kumchukua mwanangu pale shule ya Yombo darasa la pili. Shekhe, nilivaa na muamvuli. Kuvuka reli na kufika nyumbani kwangu vituka, kofia imekauka. Swalieni Mtume. Maanake kichwa pia kimekuwa jua. Kichwa kimekuwa jua, kinakausha nguo. Kwa dakika 15 hii kofia ishakauka. Jana hadi nabimbilika nyumbani nashindwa kutoa darasa, namwambia wife, bwana mimi leo sijui kama nitamaliza. Lakini tukirudi nyuma tunasema nini? Kwa sababu tunajua ubora wa Ramadhani. Yakini ya Ramadhani, siku ile ya Ramadhani, Alhamisi ya leo, utukufu wake sio Alhamisi utolipa. Umeelewa? Lakini kama sina yakini shekhe, sigongi. Nauliza silamu, sigongi? Unagonga tu, sema soda yangu, hela yangu. Mungu si yupo? Mimi nitafunga baada ile pale nitasema deni. Deni si lina siri. Mzee unakaa pembeni unachukua 7 yako cha. Mzee umepata, mswalieni Mtume. Nani atakujua? Lakini Mungu anajua. Sasa umekosa fadhila zile kwa sababu ya uzembe, kukosa kujua utukufu. Sasa Ramadhani utukufu wake ni mkubwa Waislamu. Alhamisi hii ya leo tumekaa na njaa, wengine waliokaa na njaa, waliofunga imanan wa ihtisaban. Shekhe, fadhila zetu ni kubwa. Yule aliokaa na njaa, yule aliokosa kuitengeneza Ramadhani, kukaa na njaa kwake leo ni bora kuliko katika miezi mingine. Na alofunga imanan wa ihtisaban ana ubora kiasi gani? Hii Alhamisi hii. Ndio maana utakuta wazee waliopita na mashekhe Ramadhani akiumwa, unaambia shekhe fungulia, anakwambia shekhe hii ngoma imepita hii, haifunguliwi. Daktari anakwambia utakufa, anakwambia sasa kama kuna shindano wewe nigonge, lakini kidonge si mesi, lakini ngoma inaondoka. Wazee, kweli uongo jamani? Kwa sababu wengine wanakwambia sindano inabatilisha ile swaumu kwa itikadi yao. Sasa ndio maana pia tuzame tujue sindano pia inabatilisha swaumu. Mtu yuko tayari apige sindano, lakini afanye nini? Asifungue. Anajua siku hii ni bora Kuliko masiku yanayokuja, sio bora kama siku. Sasa ndio maana wengi waliokuwa hawana yakini, hawamjui Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengi mwaka huu hawafungi, wengi hawajafunga. Je, fanyeni sasa, mtaona wengi hawajafunga. Vipi? Wanakuambia jua balaa, na kweli jua balaa. Angalia vyakula vinakauka huko, vyakula vinakauka, vikikauka kule maanake sisi huku da tumebakia ng'onda, kwa sababu kule kishakauka, mtu wa shamba hawezi kuleta huku, lazima aweke mbegu na aweke chakula cha familia yake. Hana kazi, kazi ni jembe. Kweli uongo? Wewe unaotegemea uende kwa Bakhresa, uende kwa Mamedi, uende kwa nani upate ukanunue sukari. Mi sukari yangu na mahindi nayazuia, maanake utakula hela yangu. Utachukua hela yako, utaichana chana, utaifanya iwe chapati, utaifanya iwe maji, utaliwa wewe. Kwa sababu mimi dali kuletee nichukue hela, alafu ile hela mimi nitakula nini kule? Jembe na njaa linapigika. Lazima ashibe. Sasa wale wanaomba mvua, mvua inyeshe. Kwa vipi mvua inyeshe? Kwa nini mvua inyeshe Waislamu? Kwa sababu tuna maasi mengi. Maasi tuliokuwa nayo ni mengi sana Waislamu, kwa sababu hakuna Waislamu. Sisi Waislamu ni dua zetu mustajaba, dua zetu sisi ni mustajaba, lakini tukiwa na ikhlas. Kama kweli tuna ikhlas, sisi dua zetu ni mustajaba, lakini hatuna ikhlasi, dua zetu zimekuwa kama laana, kwa sababu tunapoomba jua, ya Rabbi Mwenyezi Mungu tujalie mvua ya kheri, Mungu ndo analeta jua linakuwa kali, kwa sababu anabadilisha, baada ya mvua inakuja jua. Sasa hii ni kheri au ni laana zetu? Tunaulizana, hii ni kheri au laana zetu? Laana zetu. Tujibuni Waislamu, au tumechoka tumalize tuondoke? Nauliza, ni laana yetu au ni kheri yetu? Laana zetu, kwa sababu tunaweza kurudi kwa Mungu. Kama mwezi mmoja huwezi kukaa na demu, utashindwa miezi mingine kukaa na demu? Si unaweza? Alafu anaporudi sasa, sio kama ubadilishe mawazo, umetoka kene chuo kinaofundisha mambo ya takwa, ikhlasi, nia, kila kitu, nirudi sasa bi mkubwa tuoane. Hakuna, tunaendelea kula vitu kama kawaida, tusubiri kifika Shaabani tutaenda kutubia. Sasa hizi itikadi dhaifu za Muislamu. Ukiwa na itikadi kama hizo, lazima mwenyewe kwanza utafakari na Uislamu wako umbebaje, kwa sababu unakuwa si Muislamu uliokamilika. Muislamu aliokamilika, ya ayyuhalladhina amanu, yule mwenye kumwamini Allah na kufata maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kitu hiki haramu ni haramu, kitu hiki hakifai hakifai. Hii riba haifai kuliwa, usile riba. Ufai kula haramu, usile haramu. Hii ni haki ya mtu, mpeni haki yake. Kila kitu nendeni kwa haki. Kama tunapomfuata Mwenyezi Mungu na Mtume tutanyokewa. Lakini kama tunafanya ujanja ujanja wa kidunia, shekhe tu, hakuna kitu. Tutakuwa tuna imani tu Ramadhani ni mwezi wa kutubia, ndio imani zetu. Tuangalie fadhila za Ramadhani, kama ni mwezi huu kweli tunatubia. Ramadhani mwezi kama huu, ukikaa nyumbani kwako kunyamaza kimya kimya, mdomo umenyamaza kitu kimya, unaandikiwa unafanya tasbihi. Sasa hapo Waislamu tunatubia? Tuulizane, Waislamu tunatubia? Jibuni basi. Au tumechoka Waislamu? Saumu kali ndio jua ndio maana kidani ndio lishamaliza hata haya ndio kusema sawa. Inawezekana pia hata mate ameshakauka, yabakia meno tu. Tunaulizana Waislamu hapa, twende hapa, maana tunashindwa Waislamu. Hatushindwi, lakini tunafanya kitu kwa kujua. Wewe unapokwenda kunywa pombe unategemea nini? Ni haramu ile au ndani halali? Haramu, unajua. Maanake unafanya nini? Kusudi. Unafanya kusudi. Mashekhe wanazungumza aya na hadithi, wengine waache bwana, tushawachoka hao. Tunaambiwa bwana tushachokwa. Na kweli mmetuchoka, tuchokeni.
Lakini sisi tutazungumza, lakini baadaye tukiondoka tutakutana kule. Atoka jikoni atakaa, atoka kwenye kiti kinene atakaa, kwa sababu kule unajitafutia mwenyewe, liwe zuri liwe baya, unaondoka nalo mwenyewe. Wewe angalia, tumeswali kidogo tu hapa alasiri, umeme ulikuwa umeisha. Waislamu watu walikuwa hoja, kweli uongo? Wengine hapa katika nyoyo zao kabisa alikuwa anajisikia shekhe amalizi, anaswali kwa taratibu, watu huku tunakufa na joto. Watu hao walikuwepo, niliwasikia mimi naswali basi yangu ya huku na huku, nasema hawa wengine hawa wananilani ili nimalize watu waingie mitini, ili joto la hapa na madirisha tumefungua. Sasa tuangalie lile joto la mwanandani, unalionaje? Lile ndo tamu eh? Waislamu, lile tamu? Naulizana Islamu, lile tamu? Sasa hili la kufutiwa madhambi watu tunalikimbia. Majasho mwenye kutoka, mtu mwenye kufanya ibada, unajua kuna vitu fulani unatolewa, uchafu fulani unasafishwa, lakini hadi tujue. Sasa Ramadhani ukikaa kimya unaambiwa unafanya ibada. Mfano unakoroma, umelala ile, unaandikiwa ni ibada, na ukizidisha inakuwa maradufu. Umekaa la ilaha illallah, la ilaha illa Allah, basi unaandika la ilaha illallah. Wewe umekaa tu midende na kutoka, lakini unapiga la ilaha illallah. Mswalieni Mtume. Sasa hapa shekhe tunatubia, tunaulizana, tunatubia? Hatutubii. Sasa yule anaolipwa yule nani? Aliyofunga imana wahtisaba,